Msimu. Wakazi wa mtaa wa Temeke A kata ya Mahina mkoani Mwanza wanaotakiwa kuhama eneo hilo kumpisha mwekezaji kampuni ya Petrol Afrika Limited wameiomba halmashauri ya jiji na mwekezaji huyo kukamilisha malipo yaliyosalia ili waweze kutafuta eneo lingine. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Innocent Alois.
Mwishoni mwa juma lililopita, askari wa jiji la Mwanza walivamia eneo la Nyakato, mtaa wa Temeke A, na kuanza kubomoa baadhi ya nyumba zilizopo kwenye bloku namba 20 plot KK katika eneo linalodaiwa kununuliwa na mwekezaji wa kampuni ya Petrol Afrika Limited.
Ikaja gari ya watu wa jiji, alafu greda na wenyewe wakiwa nyuma wa maskari wa jiji. Wakafika wakateremka hapa na mabunduki yao, wakazagaa kujipanga sawa. Hatukujua kinachoendelea. Baadaye tukaona greda, basi wakaanza kuvunja, watu wakaanza kupiga kelele. Sasa tunapiga kelele, watu wakawa wamejaa wengi sana. Baada ya kujaa watu wengi sana, ikawa vurugu sasa. Walivyoona vurugu limezidi wao, hapo hapo wakaanza wakafyatua bunduki. Wakafyatua bunduki, walikuwa watu watano wana bunduki. Wakafyatua bunduki ya kwanza, risasi ya pili, ya tatu, yani mpaka risasi tano. Moja ikampiga kijana mmoja, ikampiga kwenye mguu.
Na hii nyumba mimi ni mpangaji, na hapa nilipo vyombo vyangu vyote vipo nje na sijui nitaelekea wapi. Kwanza ni mwanafunzi nasoma, nitakuwa kesho niende darasani, sijui nitaenda wapi, sijui vitu vyangu nitaviweka wapi. Na mwenye nyumba nimemlipa pango bado miezi mitatu nilikuwa namdai na sijui nitafanyaje yani.
Kufuatia hali hiyo, baadhi ya wamiliki wa nyumba hizo, licha kumshutumu diwani wao kushindwa kutetea maslahi yao, wanalalamikia uamuzi wa halmashauri ya jiji kubomoa nyumba zao, ili hali wakiwa wanadai kiasi cha fedha kutoka kwa mwekezaji huyo.
Kweli tulikubaliana tuuziane. Sasa wametudhurumu, hawataki kutupa hela zetu, wanatulazimisha tuhame. Sisi tupewe hela yetu, hatuna maneno. Hata sasa hivi wakija wakitupa tunaondoka.
Kwamba tumuone mwekezaji wetu atulipe pesa yetu tuliokubaliana naye, kwa sababu sisi tuna makaratasi yote mpaka ya makubaliano ya jiji, mwekezaji, kila mtu. Makaratasi tunayo na kesi iko mahakamani.
Iliifa hela kidogo tu ndio walikuwa wanataka sasa watuongezepo. Kiwanja kenyewe na kiurusha unaambia milioni 10 au milioni 5, na huku umepewa milioni 15. Sasa utachengea nini, utafanya nini?
Jitihada za Azam TV kumpata mkurugenzi wa jiji na uongozi wa kampuni ya Petrol Afrika Limited kuzungumzia suala hilo zimegonga mwamba, huku kamera ikimnasa diwani wa kata ya Mahina Charles Chinchibela ambaye anakuwa na haya ya kusema.
Naamini kama kuna hujuma ambayo nimewatendea, kwa sababu nimeshiriki mchakato mwanzo wa uthamini hadi mwisho unapofikia uthamini na mwanzo wa malipo yao mpaka unakamilika, kila mwananchi anapewa haki yake. Na mwanzo wa kukubaliana notice, wamepewa zaidi ya notice mara mbili. Walipewa miezi mitatu, ilipofikia pia miezi mitatu hawajakamilisha, waliomba mingine mitatu wakapewa, na wameendelea kupewa notice na notice, lakini wameshindwa kutekeleza kile walichopewa. Nimekwambia tangu wamelipwa fidia, huu ni mwezi wa 8, tangu wameshachukua, kila mtu amechukua cha kwake, ni mwezi wa 8. Sasa miezi 8 kama umeridhia umechukua fidia, unapaswa upishe eneo ambalo umekubaliana na fidia ile.
Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.